A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi. Ni fursa nyingine tuliyopata, Allah akatutilia muwafaq tuweze kukumbushana ya kheri, ndugu zangu wapenzi. Mada yetu leo, nini nifanye nikidhulumiwa? Ninapodhulumiwa vipi niwe? Nini nifanye? Dhulma, dhulumati yaumul qiyama. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhulumati yani viza vingi, si kimoja. Nuru ni nuru imetajwa, lakini dhulma dhulumat, kiza juu ya kiza juu ya kiza juu ya kiza. Na kiza hicho kinaanza duniani. Ukimdhulumu mwenzako usifikiri wewe utafurahi, misukosuko utaipata, raha ya nafsi itaondoka, akili yako itakuwa saa yote yababaika tu, unataka kumdhulumu na mwingine na mwingine na mwingine, maana ushaona raha. Halafu kiza chengine cha kaburi kinakungoja, halafu kiza chengine cha kuamka kutoka kwenye kaburi lako la kungoja giza hilo. Unatembea mahakama ya Rahman, huoni hapa na pale, unapita ukianguka ukiporomoka. Halafu kiza kingine kinakungoja kwenye mahakama ya Rahman, unasimama kisimamo kisichokuwa kidogo. Mwenyezi Mungu asituonyeshe, atuepushe ya Rabbi na dhulma. Binadamu angefikiria haya yote asingelimdhulumu mtu. Basi nini ufanye unapodhulumiwa? Utalipiza? Utamwapiza aliyekudhulumu? Utamtukana? Utafanya nini? Au utasamehe? Dhulma ziko kila aina. Ona nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hii ni amri kwake tu au kwetu sote? Allah anasema wakhudhil afu wa'mur bil 'urf wa'arid 'anil jahilin. Samehe, kuwa mwenye kusamehe, amrisha mema, fanya mema, eneza mema na ujitenge na majahil. Majahil ni wale wanaodhulumu wenzi wao. Ni ujinga na ujahili kukosa ilmu ya kuwa kufahamu kuwa dhulma ni kitu kibaya. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa asilipize lakini asame na asikae na wajinga, je, mimi na wewe? Kila atakalofanya huyo mwenye kukudhulumu mwachie afanye. Kila utakalofanya wewe ndio hilo, jikumbukie linaingia kwenye hisabu yako. Tunatumia vipimo sana tukifanya kazi zetu. Tukitaka kupika tunatumia vipimo, tukitaka kushona tunatumia vipimo, tukitaka kulima tunatumia vipimo, uhakadha. Basi tumia vipimo vya sawa sawa. Tumia vipimo kwenye mambo ambayo utayalipa. Mizani ya mu'min ni Qur'ani. Rudi kwenye Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muone vipi alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuhimiza nini? Na yeye alikosewa sana, alidhulumiwa sana na manabii wote, mitume wote. Lakini ona alilipa nini, alifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aliyedhulumiwa kwa aina yoyote ana njia tatu. Hasa ni wewe uchague. Achukue haki yake yoyote ile kwa hiyo dhulma alofanyiwa, kama kulipiza shauri yako, kama ni kutukana, ni kulani, ni kufanya nini, au asubiri na kumwachia Allah. Wewe umedhulumiwa, ushasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, alwakil, umemwakilisha. Basi usiseme jengine, usifanye jengine, usifikirie jengine. Au wasameh, Mtu amekudhulumu, mwambie nimekusamehe. Pia hiyo utakuwa umemwachia Allah, atakulipia, ambao ni daraja kubwa sana ya kusamehe. Kuidhulumu nafsi yako ni kitu ambacho ni chepesi, maana ni dhambi yako unaoifanya na utatubu na Allah atakusamehe. Lakini kumdhulumu mwenzako ni kitu kikubwa. Dua ya aliyedhulumiwa tunasema hairudi, haina pazia, itajibiwa tu. Lakini tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hamna kitu ikiwa we utalipa, lakini mwache Allah akulipia. Mshtakie Allah. Usimdhulumu mtu yoyote, hata kafir. Hebu ona nini alifanya Nabii Yunus alipokosa. Hakuwalaumu wale watu kuwa hawakusikia, nimewalingania, hawakutaka, ndio maana mimi nikapatikana na haya. Alimuomba Mwenyezi Mungu, halafu akajilaumu nafsi yake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwanza kamsabih Mwenyezi Mungu na kumuomba na kumsifu kwa sifa zake. Halafu tena kailaumu ni nafsi yake, labda hakujua namna ya kuwalingania wale watu. Hakumlaumu mtu, hakuwalaumu wowote. Japo walikataa kumsikiliza, lakini hakuwaapiza wala kuwafanyia lolote baya, wala kumwambia Mwenyezi Mungu walipe mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Taif na mengi pia alopitia Makka kwenye Masjid al-Haram, lakini hakumlipa mtu wala hakumwapiza mtu. Watu wa Taif walivyomfanya na kumpiga, lakini hakuwaapiza. Alimuomba Mwenyezi Mungu amsamehe, labda ni yeye alikosa kulingania wale watu, na akamwambia, na waombea watoke watu waliokuwa wataifahamu haki na kuitetea. Basi na mimi na wewe pia tuchukue hizi dars. Muombee dua aliyekudhulumu, na madhalimu wote tuwaombeeni dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiwaahidi itakuwa hakuna kudhulumiana. Ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msaidieni aliyedhulumiwa na msaidieni dhalim. Akamwambia Rasulullah, aliyedhulumiwa tutamsaidia, lakini dhalim tumsaidie vipi? Asema kwa kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amuhidi, afahamu kuwa analolifanya ni baya. Wakihidiwa wote madhalim tutapumzika, wakihidiwa wote wachawi tutapumzika, wakihidiwa wote majambazi tutapumzika. Kwa hivyo muombee dua aliyekudhulumu. Allah anaona, Allah anasikia, Allah anazo habari zote, mwachie yeye ndo atakulipia. Kwanza malipo ni hapa duniani. Aliyekudhulumu hata kama ni baada ya miaka 10, 20, litamfika jambo na yeye la kumuumiza zaidi kuliko alivyokufanyia wewe. Na ikiwa si kwa nafsi yake, ni kwa watoto wake, ni kwa wajukuu zake, lakini yote hii itamuuma ni yeye. Yeye akipatikana na jambo litamuuma, lakini likimpata mwanawe litamuuma yeye mara mbili, na likimpata mjukuu litamuuma yeye mara tatu. Wangapi tumewaona waliowadhulumu wenzi wao kwa vitendo na maneno na fikra na vyovyote iwavyo, kwa siri na kwa dhahiri. Tumewaona vipi wanapitia na wao misukosuko. Halafu lakini wao kwa kuwa vile hawafikiri waliowafanya ni mabaya, wakasema tumerogwa, tumeapizwa. Maana wamezoea wao kuroga watu na kuapiza watu na kulaani watu. Kwa hivyo usilipize. Ikiwa umedhulumiwa, idfa billati hiya ahsana, na kuambia Allah subhanahu wa ta'ala, lipa kwa jema. Na ikiwa huwezi kulipa jema, basi huko kutomrudishia ubaya peke yake ni malipo mazuri hayo. Yatakuona we zuka, hufai, bocho, lakini mwachie. Wewe umechukua durus kutoka kwa manabii na umeyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa usilipize baya kwa baya. Wewe uliyedhulumiwa, wewe uliyedhulumu mtu, hebu pesi nenda ukaombe msamaha. Kama unanisikiliza ndugu mpenzi, na ulifanya dhulma kwa mtu ya aina yote, unaijua wala hujaisahau. Ukisema umesahau ni muongo. Nenda ukaombe samahani. Na ni mazito, maanake mara nyingine tunadhulumiana, ni watu ati ni wapenzi. Mtu anakuita habibti, lakini kumbe nyuma ajua mwenyewe alichokufanyia. Yeye ndiye aliyekufitini, yeye ndiye aliyekuharibia, yeye ndiye aliyokufanyia yote anayajua. Kwa hivyo ikiwa wewe ni katika wale uliyemdhulumu mwenzako au wenzako, haraka nenda ukaombe msamaha kabisa, hapa mko hai, maana mahakama ya kesho ni kubwa, hautaiweza. Anayedhulumu hudhani ni sawa tu anavyofanya. Si nimesema unatangaza habari za watu, umemdhulumu. Si nimesema, kwani si kweli hafanyi? Sasa uliambiwa wewe mjaji? Mwachie Allah. Allah ndiye atakaye kumjaji, ndiye atakaye kumhukumu. Inshallah umemwona afanya mabaya, hukuambia uyatangaze. Kuyatangaza ni kumdhulumu, unamuharibia jina lake, heshima yake. Ikiwa mwenyewe afanya kwa siri, mwachie Mwenyezi Mungu, mwenyewe anamuona. Mwenyezi Mungu hana siri. Kwa hivyo huona tu ni sawa, nimefanya ni sawa, akawa hajali. Dhulma ziko aina nyingi, nasema kumsema mtu kwa vibaya nyuma yake, ukamharibia jina lake, heshima yake, kumfanyia mabaya yoyote kwa siri, ili asiwe na raha na maisha yake na watoto wake. Wewe unamwendea mganga, wataka mroga fulani, wataka mchukulia mume wake, wataka kumuadhib na mume wake. Wewe una mke mwenza, ya ama ni mke wa kwanza au wa pili au wa tatu au wa nne, mmoja wao anakwenda kwenda kukoroga ili bwana aelekee kwake tu. Kwani we mamake? Mwache aelekee kwa mamake aliyemzaa. Unamgeuza kichwa mpaka kwa wazee wake na ndugu zake, akawa hawathamini, akuthamini wewe. Kwani wewe nani? Unamwendea mganga, mganga mwenyewe hahe hohe, hajijui, hajitambui. Angekuwa aweza kufanya kweli mambo mazuri, angejifanyia maisha yake, akawa milionea. Wanaouza vitu vya haramu ni mamilionea, hawajali japo ni haramu, lakini wataka wawe milionea. Lakini huyu anafanya shirki, siku moja hakuwa milionea, na wewe unakwenda unamwamini. Muombe Mwenyezi Mungu tu ajalie mapenzi yawe mapenzi ya halali baina yako na mume wako, na ikiwa kuna wenzako pia na wao wapate haki zao. Kwa hivyo anayesaidia pia kwa ushahidi wa uongo ili kumwangusha mtu ni dhulma. Kuna watu wanashahidia uongo, kweli kafanya, kweli hivi, kweli hivi, na anajua maana yule anayemsaidia ni rafiki yake, na yule mwingine wakamtia shimoni. Ushahidi wa uongo ni dhulma, mnamfanya mwenzenu aanguke kwenye mushkila, afungwe, auliwe, afanyiwe, apate adhabu, na kumbe jambo si kweli. Mmemsahau Allah. Huhisi anayedhulumu mwenzake atapata raha, atayapata yale alionayo yule, lakini wapi, la, hupati chochote. Roho chafu huwa ni maradhi ya nyoyo, ni hasadi na uchoyo, na sijui hata maradhi gani haya, maradhi mabaya sana. Amemsahau Mola wake, yajiona ni yeye mwenye nguvu, yeye jabari. Ajabar huwa Allah. Nguvu gani ulionayo mja, pumzi ikisimama hujiwezi tena? Mabaya yako uliyoyafanya yote yanakungojea, ujue huko mbele unakokwenda. Unajaza kitabu chako machafu tu, halafu utakwenda lia mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini kitabu hichi kiliandika hata lile jambo moja tu nilomfanyia mtu baya? Haya majuto yako huko mbele. Rudi kwenye kitabu uangalie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukuambia indhara anazokupa. Usijifanye jabbar, utaangushwa chini na Mwenyezi Mungu. Dhalim huwa amemsahau Mola wake. Dhalim huwa amesahau mauti, anafikiria ataishi na kuishi ashike bendera ya dunia.
Yuko wapi Firauni aliyedhulumu watu wake? Na wako wapi wengi unaowajua wewe? Wacha Firauni. Wewe umepitana na watu maishani mwako waliokuwa madhalim. Vipi ilikuwa mwisho wao? Wako wapi leo? Kwa hivyo uko duniani chukua nafanya upendavyo, lakini usisahau kama tudin tudan, wala usisahau kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa yale uliyoyafanya. Hakudhulumu. Allah hamdhulumu mja wake. Amemuumba mwenyewe amdhulumu? La, hii si sifa yake. Atakulipa kwa vile kiasi ulivyofanya, na ikiwa ni mazuri uliyofanya, basi atakuongezea mara na mara na mara, wala ufalme wake hauishi. Kwa nini unapenda dhulma mja? Wala wewe hupendi kudhulumiwa? Muogope Mola wako. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye mambo yaliyokuwa sio yetu. Tumeletewa hapa kwa kazi maalumu, kwa lengo maalumu. Tumeletwa hapa ili tukaingie peponi mwisho. Lakini binadamu akajivutia machafu na machafu na machafu. Haitoshi dhambi zake anazozifanya, akajibandikiza na dhambi za watu pia kwa kuwafanyia wenzake mabaya. Tumeambiwa tupendane, tusaidiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Shikamaneni kwa kamba ya Allah ambayo ni Qur'ani, ni Uislamu, ni tuwe waumini. Leo tunafarakiana kwa kufanyiana dhulma. Sababu ni dunia na mambo yake, sababu ni mali na wana, sababu ni wanaume na wanawake. La, wallahi khasara ikiwa tutaikosa pepo kwa kuipenda dunia ilivyokuwa sivyo. Dunia tuchukue nasib na akhera tukapate vingi alivyotuandalia Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie ya Rabbi katika wenye kupenda kudhulumu wenzetu. Na tunapozidhulumu nafsi zetu kwa kufanya dhambi, tuwe ni wenye haraka kukimbilia tauba. Dakika akitutembelea malakil maut, sisi tuko wasafi, Mwenyezi Mungu ashatusafisha, ashatusamehe kwa dhambi zetu. Tushukiwe na malaika wa rehma watupe bishara nzuri, wala tusihofu wala tusiogope. Turudi kwa Allah na nyoyo zetu ziko radhi na yeye yuko radhi na sisi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.